Jiji bao 1-0 na Mashujaa Maurice Chukwu penalti yake ndio ilikwenda ikaamua.
Ya tuta
Lakini kuna kitu nafikiri wanaweza kukibeba kutoka kwenye mchezo wa Azam na Young Africans.
ngumu. Unajua, tukianza kuongelea michezo miwili ambayo amecheza Tabora, unamfunga mpinzani, jambo la kwanza. Alafu jambo la pili hapo tunatengeneza swali kwamba umemfunga mpinzani wa daraja lipi? Kwa hiyo ukiangalia kwanza yeye mtu ambaye unaweza kusema alikuwa bora zaidi akiwa amecheza naye, unasema Pamba alikuwa kupoteza ilikuwa inawezekana kwa Tabora. Lakini mechi ambayo ilikuwa ngumu afu akapata matokeo kwake kwa namna ambavyo nimeona jinsi ambavyo anacheza ni Mashujaa. Kupata goli moja ndio ni penalti, lakini goli umeweza kuzuia mpaka dakika 90. Maana yake kuna kitu kikubwa sana wachezaji walifanya. Kwa sababu Mashujaa ni miongoni mwa timu ambazo msimu huu zikiwa zinacheza unaona kabisa zinacheza mpira ambao unavutia na wanatengeneza nafasi, lakini kwa namna moja ama nyingine Tabora United wao walifanikiwa kuwazuia. Kwa hiyo unaanza kupata picha kwamba mchezo walitumia nguvu kubwa nao pia dhidi ya Mashujaa, lakini ukija sasa wanakutana na Yanga ambayo imetoka kupoteza dhidi ya Azam. Swali la kwanza la msingi ambalo kocha yoyote yule ambaye anakutana na Yanga ataanza kuangalia mchezo wa mwisho Yanga walichezaje. Lakini akiangalia jinsi ambavyo walicheza Yanga na kupoteza, anaweza akasema ninakutana na mpinzani mgumu zaidi. Mgumu kwa sababu licha kucheza akiwa na pungufu wa mchezaji mmoja, lakini bado anaweza kuonyesha ugumu na ukubwa wake. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa Tabora, lakini hamna kinachoshindikana. Nikiwa na maana mpira wa miguu tumeshaona mara kadhaa unakuwa na matokeo ambayo sio ambayo umeyategemea. Yaani unaona wakati mwingine inaweza kaisha sare 1-0, mkubwa amepoteza, lakini leo wanapaswa kufanya mara mbili au mara tatu zaidi ya kile ambacho walifanya dhidi ya Mashujaa, angalau kupata hata alama moja.
Yeah.
Kwa sababu naamini mentality ya wachezaji wa Yanga sidhani kama imekuwa disappointed sana na matokeo ya juzi, lakini watakuwa wamechukulia kwamba sehemu ya kusahihisha makosa kuelekea mchezo unaofuata. Mchezo wenyewe ndio huu wa leo, namna ambavyo wanaweza wakafanyaje wakaweza kusahihisha makosa. Na kiuhalisia Tabora wataingia kama timu ya pili kiwanjani kwa ubora. Sio kwamba kwa kuwashumu, kwa kugusa kila eneo. Kwa hiyo Yanga ataingia as the best team. Lakini hii dhana ya hizi scenario mbili kwamba kuna best team ya kwanza na ya pili, wakati mwingine mambo yanaweza kuwa tofauti ndani ya kiwanja, namna ambavyo timu zitacheza. Kuna wakati kuna mechi tulikuwa tunaonyesha hapa, tuna championship tuliipa timu ilikuwa timu gani kwamba hii ndio itakuwa ya kwanza, lakini mambo yakaenda kupinduka. Dakika 15 za kwanza ndio unaona yes, hii timu ya pili imekuwa ya kwanza. Kwa hiyo ni namna pia wakati mwingine mpango kazi wa mwalimu na implementation ya wachezaji, kile wanachokifanya kitakuwa kina display kwa uhalisia zaidi kwa sisi ambao tunatazama. Lakini naiona Yanga ikirudi kwa hasira. Lakini mimi nikijaribu kurejea pia nyuma mchezo wa Azam, bado na doubt sana na eneo la utengenezaji wa nafasi nyepesi kwa Yanga kutokana na ile mechi. Kwa sababu ukiangalia ile mechi ni mechi ambayo ilizalisha shoot moja tu lililolenga lango. Kwa hiyo tunaweza kama tukasimama kwenye tulikuwa wachache sawa, lakini kwenye ufanisi wa kuifungua ngome na kutengeneza zile nafasi ambazo unasema kabisa nimempa mchezaji hapa amekosa, halikuwa ya juu sana.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.